Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Jamani, kumbe kwenye live mumebweka hivyo eh? Mambo ya koko mwabweka lakini hamuumi. Nilivyokuja mwajidai, oh, tulikuwa tusoma comments sijui nini, mwajitetea. Watoto wadogo wenyewe wajiita, mkipewa mtatia kwenye pua badala ya sehemu husika. Eh? Watoto wadogo mnaulilia mapenzi. Jamani, hii dunia ina maajabu kweli. Kurekodiwa murekodiwe na wengine, kupostiwa mupostiwe na wengine. Mimi mwenye damu ya kunguni sasa nilokuja kutumia sound ndo mwataka munieke gumzo. Kama mulikuwa munitweka mwana walimu nitue. Sitaki maneno. Sawa, watoto wadogo ambao hamuna watu wazima kuwakanya huko kwenu. Mi mtu mzima ovyo, lakini nyinyi hao watu wazima ambao si ovyo huko kwenu mbona hawawakanyi? Tuheshimianeni jamani. Msinione na nyamazia wajinga fulani, you want to take advantage of it. No, don't take my silence for granted. Nowadays I'm trying my best to maintain myself. You don't want to bring the old me back. Sawa, you don't want to bring the old me back. You won't like it. Tuheshimianeni jamani. Sawa eh? Alafu we tayari kuswala, uswali kabla hujaswaliwa, uache kuongelea swala za wenzio. Uswali kabla hujaswaliwa, uache kuongelea. Kwanza wajua tatu akiswali wasema nini? Swali kabla hujaswaliwa. Unkosa cha kuchamba mtu, waanza kusema oh, yeye mwenyewe yaswali lakini sijui ni wewe. Swali kabla hujaswaliwa. Burukenge wa blue wewe, Kidungu Maria malaya wewe. Tena narudia tena, tuheshimiane. Hii namba unayojaribu kuichezea sio ligi yako. Sawa eh? Leo nimeongea in a polite way, in a good manners. Sawa, kwa hivyo tuelewane. Nimeongea hivyo ili mutie manani na mutie akilini kuwa sitaki maneno, tuheshimianeni. Thank you, very important.
Unalia nini wakati mwenzako ameshakuacha? Yani hakutaki tena. Unampigia nini wakati namba zako amefuta? Yani hakutaki tena. Ah, mapenzi. Ah, kumbe kuna watu bado walia sababu ya kuachwa. Ah, me I don't believe it. Ay. Angalia ulioachwa, pole, oga urudi soko mpenzi, oga urudi soko mami, usilie nawe. Ah, we uko Gulf, tuchape kazi huku, angalia pesa zitakuponza roho. Lakini afadhali umeachwa. Afadhali umeachwa, maana ingekuwa muhonga muhonga huko Kenya, mwisho wa siku tafuta mke mwingine yuao ausha na pesa zako mwenyewe. So afadhali umeachwa. Mapema ndio besti. Oga urudi soko mpenzi.
Jamani, mimi yesterday kwa live I was so disappointed. I was so so disappointed. Umeninanga we, umeninanga we, ninakuja mwenyewe pale basi nisemeni nikiwa hapa mwauma midomo. Oh, alikuwa tusoma comment sijui nini, mlikuwa mwafikiri live hazitarekodiwa zinifikie. Haya, mi mtu mzima ovyo, nataka kuongea na wewe mtoto mdogo ambaye walilia mapenzi. Nataka kuongea na wewe mtoto mdogo ambaye anyongesha watu video call, ndio nataka kuongea na wewe. Mi mtu mzima ovyo, huko kwenu hakuna watu wazima ambao si ovyo wakakukanya. Wataka mimi nikukanya ambao nijui kichwa wala ndwele. Uko kwenu kuna watu wazima ambao si ovyo wakakukanya, ama wako kwenu ndo wameoza kabisa. Nasema na wewe mtoto mdogo ambaye hajua kulilia mapenzi. Alafu unaja kwako wewe mtoto mdogo mwingine ambaye uliopanua miguu ukadungwa mpaka ukajazwa mimba na ukazaa. Naongea na wewe mtoto mdogo mwingine unasema ati oh, wajua waweza ukaona watu wazima wengine lakini akili hawana. Naja kwako. Alafu wasemaje ati oh, alafu wajua wewe timu wa mimi sina timu bali nina marafiki. Na nijua wewe mwenyewe ukiwa rafiki yangu ukiniletea ushenzi pia na kupiga kibuti na kurusha kule kama nilivyokurusha wewe. Wewe una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe unawapenda kuingililia ugomvi sana, basi angalia chanzo cha ugomvi ni nini? Ugomvi chanzo cha ugomvi mimi kutumia saundi. Ndio mwataka muninange mwana mwenzenu. Msinione na nyamazia wajinga fulani hapa mkataa ku take advantage. Don't make that mistake. Narudia tena, don't take my silence for granted. Msimuone simba amenyeshewa mkadhani ni paka. Tuheshimianeni. Mwasikia nyie watoto? Tuheshimianeni. Kama nilivyowa block na mlivyoni block wengine wenu, tuishi. Kwani tuwafuatilia nani? Mbona mimi siwafuatilii? Nyie mwanifuatilia kwa nini? Tuheshimianeni. Tusije tukaona na wabaya bure. Ati mmoja ajisifa tojua mimi nina mdomo. Wewe una mdomo, mimi ninazaliwa na mdomo. Venye siku hizi I'm maintaining myself. Haya.
Atie pia sasa mfanya video na hiyo sauti ya Cherop.
Arafa.
Yaani hata hawaoni watu wako serious, haki ya Mungu tena.
Wacha wafanye nini?
Sasa angalia, hata nikwambie, huyo Arafa huyo Arafa ndio.
Ngoja Alizipata.
Sasa nikwambie huyo Arafa hata akifanya video ngapi mimi hanibabaishi kitu cha kwanza. Huyo Arafa naona watu kwa video zangu wanamtaga Arafa. Sasa nashangaa ukimtaga Arafa waona kama nitaogopa ama nitakushtuka. Mimi sina shughuli na yule mtu mzima ovyo. Angalia yule Arafa yeye mwanzo ndo angetuita sote akatuambia hivi na hivi na hivi na hivi, mimi kama wadada zangu wadogo, mbona mwafanya hivi? Haya maneno yaisha, haina haja mdhalilishane wapi TikTok. Mbona yeye kama kweli
Sio watu wote utakaona watu wazima ukawaona wana akili.
kuna utu na yeye anajifanya yeye ni Muislamu sana, anaswali alafu anakuja
Naye hamisha ninakuchamba tangia fungue live ninakuchamba. Chamalizana naye. Umeona mwenyewe mmesemaje? Nitaka sasa nataka ndili na Cherop Kokroto. Mimi ni mtu mzima alafu ni mtu mzima ambaye sijielewi. Mimi ni mtu mzima alafu ni mtu mzima ambaye sijielewi. Wacha watu ambao wakata utu uzima. Wacha watu ambao wakata utu uzima. Mimi ni mtu mzima alafu sina akili. One by one. Tushamalizana na huyo. Bado huyo Mamba Shangingi huyo. Huyo Mamba Shangingi popote nitakapompata kwenye live tutajaza nzi, tutajaziana nzi. Jana hiyo sajili eti mimi nina mdomo, mimi nina mdomo. Tutajua baina yake na yangu nani ana mdomo. Wewe mwingine nitamsakanya mpaka nimjue ni nani. Naenda kukutafuta mbingu na ardhi nikujue ni nani. Ndio utanijua mimi ni nani. Sijashiba hata sijakula bado, sijakula. Sio nimeweka kando. Huyo mtalaka wako mwite hapa. Yeye nakwambia kesho nitamchamba na maiki. Kesho inshallah, labda Mungu atoe uhai saa hizi usiku. Kesho namchukulia maiki, namuosha na maiki. Kesho nitamchukulia tena, nitachukua ile mpya ile niloinunua. Ndio nalala naye saa hizi usiku, nalala nikimuotea matusi ya kesho nikimfanyia video. Nalala saa hizi nikiota matusi ya kesho namfanyia video namtukana vipi. Usubuhi naamka naye, jioni nakesha naye kwa live.
Jamani, dunia ina mambo kweli. Kwa hivyo we Sarmada, ulikuwa nichukulia mi boya eh? Waniona mi bwege, waniona mi fala sana eh? Ulikuja ukaniambia oh, nichambie mwarasi, nichambie yule ghost sijui nini na nini. Mbona ulikuwa utajua utapigiwa simu unyongeshwe tena uongewe tena alafu murudiane. Kwa hivyo ulikuwa unataka mimi nionekane mbaya eh? Ulikuwa unataka mimi nionekane mbaya? Sema ri nitume screenshot. Sema ri, maana mimi huwa naweka evidence kwa Google. Eh, sema ri nizimwage screenshot zote zile ulikuwa ukiniambia nichambie mwarasi sijui nini. Mwanamke mbaya wewe. Wewe mwanamke ni mbaya sana wewe.
Atie pia sasa mfanya video na hiyo sauti ya Cherop, yani eti hawaoni watu wako serious, haki ya Mungu tena.
Arafa.
Wacha wafanye.
Sasa angalia, hata nikwambie huyo Arafa huyo Arafa ndio.
Ngoja alizipata.
Sasa nikwambie huyo Arafa hata akifanya video ngapi mimi hanibabaishi kitu cha kwanza. Huyo Arafa naona watu kwa video zangu wanamtaga Arafa. Sasa nashangaa ukimtaga Arafa waona kama nitaogopa ama nitakushtuka. Mimi sina shughuli na yule mtu mzima ovyo. Angalia yule Arafa yeye mwanzo ndo angetuita sote akatuambia hivi na hivi na hivi na hivi, mimi kama wadada zangu wadogo, mbona mwafanya hivi? Haya maneno yaisha, haina haja mdhalilishane wapi TikTok. Mbona yeye kama kweli
Sio watu wote utakaona watu wazima ukawaona wana akili.
kuna utu na yeye anajifanya yeye ni Muislamu sana, anaswali alafu anakuja.
Sasa ukata simu manake nini? Unkasirika ama njueje? Ukija sawa, utakuja sawa, njoo. Haya, ghafla mamangu atokee, takuwa lawama naye kazi.
Ni bora mshamwambia haya, maana mimi nikija kusikia tena huyo msichana mimi ataniona mimi mbaya. Achaneni na huyo msichana basi, maana hiyo tafuta kiki, hiyo tafuta tumpeani attention apate uselebu na lazima na haiwezi tokea.
Basi mbona yeye aseme mimi, yeye asema tena anayempenda hampendi? Kwani mi simpendi? Mi simpendi Hamza. Mimi Aisha, haki ya Mungu, mimi wavulana nampenda, sema ile nini timing, haki ya Mungu.
Wewe naye unamuogopa nani? Masaa yote hayo nakwambia Mrs. S na Cherop, unamuogopa nani? Namuogopa nani?
Namuogopa Cherop mimi? Kwa kipi alicho nacho muogope? Ye kadama, mi kadama. Ankataliwa, mi sijakataliwa. Sijatongoza, ankataliwa. Ashahonga vijisenti vishaliwa. Hati kisa mimi ninatumia ile audio yualia, na angejua kama mimi ndo ninazisambaza mimi kwanza nataka ngoja. Ngoja ni uwape story sasa. Mimi ndo nilozisambaza hizo audio. Mwambie huyo Nyambizi Arafa Ali Athman Triple A, yani ndo alosambaza hizo audio. Mimi ndo nilomsambaza. Mwambie kama yuanieza na mimi anipeleke polisi. Mwambie kama yuanieza na mimi anipeleke polisi, nkatoa hiyo 50,000. Mshenzi sana eh. Na tupe huo umbea. Ehem. Umbea. Kuna mtoto mdogo fulani hivi, kesho nitawapostia na picha yake amfumani na mume wa mtu huko. Watoto wadogo mna mambo nyie. Heri sie watu wazima. Huyu Cherop yafikiria mimi ni Ashu. Hey, Yesu na Maria. Haya. Jana nilipoingia pale Jideti, alikuwa comment na huyo Mrs. S huyo ambaye Jideti, wajua watu wazima wengine hawana akili. Yeye mtoto mdogo angeweza akapanuliwa akatiwa na akazalishwa. Staili zote yazijua. Juzi kwenye live waulizwa staili gani ukipewa, ataji staili ile ngamia. Mshenzi yeye naye. Muatage hapa waje. Washeieni live. Mimi sina urafiki nao. Jamani, 1000 tushafika. 1000 tushafika, na kama nilivyoahidi tukifika 1000 tunaja nawapa mambo pambe, mambo moto, mambo pashawari. Lakini mumenieka nyie. Mumenieka nyie. Anyway, nasikia watu wakigesi sana, ni harusi si harusi, ni harusi si harusi. Kama ni harusi iwe ya kheri, lakini yalonileta hapa si ya harusi. Yalonileta hapa ni kuwapa habari za moto moto, niwapashe mupashike. TZ Sweet mjamzito. Mambo ya furaha jamani, mtoto ni baraka jamani. Watakaje kupanda mgomba ndani ya nyumba wewe? Uwezi panda mgomba ndani ya nyumba, lazima utajitoa. Nyinyi mlikuwa mjaona dalili ama mlikuwa mngoja confirmation kutoka kwangu? Haya, mjiandae mashangazi wa TikTok na hizo pampers, ma aunties wa TikTok, mjiandae na hizo pampino. Alo, alisema Zuchu, kumbe na yuko njiani. Mabruk, alfu mabruk.
Piga hata teke hiyo simu akatengeneza mwenyewe akatoa pesa mfukoni. Hataki. Hataki. Tumuone kidogo, hataki. Haina haja. Haina haja ndugu yangu. Haina haja kumuudhi mtu na kitu hakitaki, si lazima. Mimi nasema kama hata mimi nikalazimishwa kitu sikitaki, sikitaki. Kwa hiyo haina haja ni umchukue mtu umpeleke kamera makusudi aonekane siku atukanwe akwambie hakuna kumuonyesha, mami siwezi muonyesha, haina haja. Alafu pia haina faida. Mahusiano yenyewe ndio haya, husda zenyewe ndio hizi. Anapojulikana tu ndio utakuwa maneno ya kupwa na kuja, ndio atapelekwa maneno ya kupwa na kuja, aliokuwepo sio kuwepo. Sasa haina haja. Kuna muda tunatafuta hasadi sisi wenyewe za kujitafutia. Perfect eyebrows, shukrani mpenzi. Kuna muda tunatafuta sisi wenyewe hasadi za kujitafutia. Ukikaa kumbe bila kuonekana waishi vizuri tu, lakini unatujitafutia heka heka ndio ujionyeshe na mume nawe ulete kizaza. Mwacheni mtoto wa mama mkubwa kwa kweli. Mimi kitu nitawaambia tu ni mzuri wapumua. Tuombeni Mungu. Nkaja sasa nikishazaa kweli kabisa, nikija nikizaa takuja muone mtoto wake. Tasema mtoto wake, mtoto wake ndio huyu mtoto wake. Unajua sasa mtoto siwezi nyima haki yake ya mama. Marufuku, waache wabaki na hati hati na shemu wangu hamuoni. Au mami hamuoni. Yaani kwa kweli si kwa ubaya. Huyu tu achaneni tu naye. Yaani ya mtoto sitamnyima haki yake. Maana mtoto
Ukivunja trust ya mwanaume aliyekuamini na kukupenda kwa dhati, jua umeharibu maisha ya wanawake karibuni 10 ili huyu mtu akuja trust mwanamke mwingine. Wanaume hawa ndio wanageuka kwa wanaume wale ambao wanachezea mwanamke na kumwacha. Hajali hata machozi ya mwanamke. Hata mwanamke anapolia kwamba mbona unanifanyia hivi, huwa hawajibu chochote. Wanaishia kukuangalia tu, kwa sababu anajua analipiza kisasi cha mtu ambaye siye mwenye amemtendea. Anaharibu maisha ya wanawake wengi kwa sababu sio ambao, yani siye ambaye amepaswa kufanyiwa hivyo. Ndio maana hata ukimuuliza mbona ulinichezea ukanifanyia hivi, hawajibingi huwa.
Hata ukwangi na majibu. Hata ukimwambia mimi na wewe imeisha, anakwambia sawa. Unaona, hata kuna wengine wanajaribu kusema najua haukustahili hilo, lakini I'm sorry. Hivyo tu mpaka unashindwa, mbona ulinifanyia kama sikustahili? Kumbe kuna mwanamke aliyemkabidhi moyo wake amembetray. Kwa hiyo kuamini wanawake imekuwa ngumu kwake. Tujaribu sana. Ukipata mwanaume anayekuamini, hakikisha huo uaminifu unaushikilia kwa dhati sana, ili usiharibu maisha ya wanawake wengine. Love you.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.